Hapa kuwaona wenzetu wanaochambua takataka wako kama 40 hivi, lakini pia tumekuja kuzungumza na watu ambao wanachimba mawe ambao wako kama 380. Kwa upande wa wachimba wale wanaochambua takataka, wao walikuwa wameshaleta changamoto moja, lakini nyingine wametueleza leo. Changamoto waliokuwa wameleta ni kuhusu gloves kwa ajili ya mikono yao, maana wanazoa takataka, wanachambua takataka. Sasa inakuwa ngumu kidogo wakitumia mikono yao bila kuwa na vifaa. Kwa siku ya leo tumewaletea vifaa ambavyo tumewaletea wote 40, pea moja moja ya gloves, na tumewaahidi kwamba tutaendelea kufanya nao kazi kwa karibu ili zile gloves zinapokwisha basi wapewe nyingine, kwa sababu hizi maana yake ni kwamba zitafanya kwa kipindi fulani alafu zitakwisha. Lakini tutaendelea kufanya kazi nao tukiwafuatilia, maana tunapenda wawe katika hali nzuri ya afya. Lakini jambo lingine ambalo wamelizungumza leo sasa hawakuwa wamesema mwanzo ni kwamba mzigo wa chupa za plastiki huwa inabidi wakishazichambua wasafirishe mpaka Dar es Salaam, alafu mzigo huo unachukua sehemu kubwa kwenye gari kuliko fedha ambayo wanaipata. Kwa hiyo wana hiyo changamoto. Sasa tulichofanya leo, tumewaahidi kwamba sisi tutajaribu kuzungumza na wadau mbalimbali waone namna ambavyo zile chupa zinaweza kuyeyushwa hapa ama kusagwa hapa ili wasafirishe, ya sio zile chupa halisi, lakini zikiwa zimeshaanza huo mchakato wa kutengenezwa ama kurudishwa katika mchakato wa kutengeneza chupa zingine, ili waweze kusafirisha mzigo mkubwa, lakini pia tija ya kazi yao iwe kubwa. Kwa hiyo hiyo tumewapa ahadi, lakini vifaa kwa ajili ya mikono yao tumewaletea siku ya leo. Lakini pia tumeonana ili kundi la watu ambao ni wachimba mawe, na wao changamoto zao leo wametueleza kuhusu ushuru kwamba wanalipa bila kupewa risiti inayotokana na mashine ya kielektroniki, na wao wanaona fedha hizo haziingii ama hazifiki mahali zinakotakiwa kwa sababu wanapewa risiti za kukata. Sasa hili nimeshawaahidi kwamba tutazungumza na mkurugenzi ili angalie namna ambayo ushuru unaweza kuwa unadaiwa na mtu anayelipa basi afurahi kwamba na yeye anatoa mchango moja kwa moja serikalini, kwa maana ya kwamba amelipa na yeye kodi. Lakini jambo lingine lililozungumzwa kwa upande wa wachimba mawe ni kuhusu ushuru wa shilingi 3,000 kwa kila gari. Huo ushuru kwa wao wanaona ni mkubwa, kwa sababu wanasema kwa gari moja wao wanauza yale mawe ni shilingi 35,000 anayekuja kununua, na 10,000 anapewa anayepandisha yale mawe kwenye gari, alafu 3,000 wanalipa ushuru. Maana yake wanabakiwa na kama shilingi 22,000. Sasa wanasema kazi ya 22,000 wanakuwa wameifanya kwa siku mbili na watu sita. Kwa hiyo maana yake kwa siku mbili kazi anayokuwa amefanya kama ni watu sita, ukichukua 22,000 alafu amefanya kwa siku mbili, fedha inakuwa ni kidogo sana anayobakiwa nayo. Kwa hiyo walikuwa wanatamani ushuru wa shilingi 3,000 ushushwe, ama kama si kushushwa basi uondolewe kabisa. Wangefurahi zaidi ili fedha ile iweze kuwasaidia wao, kwa sababu kazi wanayofanya ni ngumu sana na kipato kinakuwa kidogo. Changamoto nyingine walioitaja ni kuhusu barabara. Wamezungumza kuhusu barabara inayoelekea kwenye machimbo na kwamba magari ya wale wabeba wanaokuja kununua mawe yanaharibika, na wao pia mazingira yao yanakuwa magumu kwa kuwa barabara si nzuri, na wanasema kwa kuwa wao wanachangia, wale wenye magari wanalipa pia shilingi 3,000 kwa kila gari kila siku. Maana yake sio kwamba kwa siku, maana gari kama ikija mara mbili wanalipa 6,000, maana yake ikija mara tatu 9,000. Sasa hawaelewi kwa nini barabara haitengenezwi inayoelekea kwenye machimbo, na hiyo changamoto pia nimeichukua kwa sababu liko chini ya uwezo wa halmashauri, na naamini tutamfikishia taarifa hizi mkurugenzi na atalifanyia kazi kwa wakati anaoona inafaa, lakini tunaamini kwamba atatusikiliza. Changamoto nyingine iliyotajwa ni kuhusu mitaji yao, kwa sababu biashara zao zinazunguka taratibu, kwa sababu ni kazi ngumu, alafu inawachukua muda mrefu. Wanatamani kwamba wangekuwa nakopeshwa ili waweze pia kujikwamua kimaisha, na sisi tumewaahidi kama Tulia Trust, kwa sababu tunatoa mikopo hiyo midogo midogo kwenye makundi ya watu kama wao, basi tumeahidi kwamba hata hilo Tulia Trust watakuja hapa kuwaelezea kuhusu masharti ya mikopo, lakini riba yake ni nafuu, na wao tulivyowaeleza hapa wamefurahi na wameahidiwa kwamba kufikia Jumatano ijayo wao watakuwa wameshatembelewa na hawa maafisa wa Tulia Trust. Kwa hiyo watakuwa tayari kwa ajili ya kuwakopesha wale watakaokuwa tayari hiyo wiki. Kwa hiyo changamoto zao kimsingi ni hizo, lakini nyingine wameeleza kuhusu sasa vifaa. Vifaa kwa maana ya mabuti wakati wanaingia kule kuchimba hayo mawe, Lakini pia wanachimba mawe kwa mikono na pia kuna wagonga kokoto wako hapa, na namna yao pia pengine wanahitaji mavazi ya aina fulani. Sasa hili tumekubaliana wao kama viongozi wa wachimba mawe wakae wakubaliane ni vifaa gani vinahitajika ili kazi yao iwe nyepesi. Wakishatueleza sisi tumewaahidi kwamba vifaa hivyo tukishapata ile orodha basi tutaanza kuifanyia kazi kadri tunavyopata uwezo. Kwa hiyo inategemea yale walioyaleta, tunaweza kuanza na mabuti au tukaanza na hiki ama kile, lakini hata hiyo tumeahidi kwamba tutaifanyia kazi. Kwa hiyo kwa upande wa vifaa tunasubiri wao walete mahitaji yao, alafu tuone tunaweza kuanza na lipi, na mengine pengine tutatakiwa kutafuta wadau sehemu mbalimbali ili waweze kuwasaidia.
Naitwa Tungibwaga Steven. Tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Diwani kwa sababu bila Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Nsalaga tusingeweza kukutana na huyo Tulia Ackson. Na tunashukuru, tulikuwa tumeomba vifaa vya kufanyia kazi, lakini tulivyoona anakuja mheshimiwa tukaona tujiongeze ili tuweze kujikwamua. Kwa hiyo tumemwomba mashine kwa ajili ya kuchakata makopo ambayo kama atatusaidia, nina uhakika kwamba tutatoka kiuchumi.
Jina naitwa Rehema Jafeti. Pia namshukuru kiongozi wetu Tulia Ackson, ametusikiliza kwa maombi yetu. Pia tunahitaji asituchoke. Tunashukuru sana sana.
Kwa jina naitwa Elia Nyambo. Tunashukuru kwa ujio wa Mheshimiwa Naibu Spika kusikiliza matatizo ya wachimba mawe. Mmoja kabisa tumezungumzia swala la ushuru. Tumeona ni bora vichukuliwe vitambulisho vya kuvaa shingoni kwa kulipia kwa mwaka. Pili, tumeomba kwamba ikiwezekana vizuri kabisa wenzetu hao wachimba mawe kutokana na kazi iliyopo ngumu wanahitaji mkopo walioutaja pale, iwapo wana mtaji mdogo wa shilingi milioni kadhaa, lakini inafaa mheshimiwa angetuletea kwa muda mwafaka. Pili, tumezungumzia habari ya barabara. Tunalalamika kila mwaka, magari yetu yanaumia, tunafanyia kazi. Tungehitaji mheshimiwa wetu kama anayehusika ni diwani atuletee vifaa vinavyotengeneza barabara.
Jina naitwa Rashidi Ndele Vyasiole. Tumeongea na naibu spika kwa sababu kilio chetu hiki ni cha muda mrefu kuhusu barabara. Hii barabara ilikuja kuangaliwa na mkuu wa wilaya na kamati nzima ya kampeni ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Mwezi sikumbuki ilikuwa mwezi gani, wakati tunachagua diwani ambaye ni Ngogo sasa hivi. Lakini ile barabara walisema tutafunika baada ya kumchagua diwani, mpaka leo haijafunikwa. Na ndio maana leo hii tumepeleka tena kilio chetu kwa diwani, kwa naibu spika ili atusaidie kufikisha tena kilio chetu kwa mara ya pili. Kwa sababu mara ya kwanza ilishindikana.
Mimi naitwa mchungaji Daudi Nelson Ngogo, ni diwani wa kata hii ya Nsalaga. Kwa kweli kwa leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kumpa nafasi Mheshimiwa Naibu Spika Daktari Tulia Ackson Mwansasu kufika katika kata yangu. Sio mara ya kwanza, sasa hivi inaweza kuwa zaidi ya mara tatu. Amefika pamoja na majukumu makubwa alionayo, lakini anaendelea kufika kuendelea kutatua matatizo na changamoto za wananchi. Kama mlivyoona leo, changamoto ilikuwepo leo ni hawa vijana wanaofanya kazi katika mazingira magumu ya kuchimba mawe kwenye hayo mashimo magumu. Na wao baada ya kutambua kwamba mtu anaweza kuwasikiliza kero zao na kuwasaidia, wakiamini hivyo, waliniomba mimi niwaitie, nimuombe Dr. au Daktari Tulia aje afike ausikilize. Na mimi nilifanya hivyo bila ajizi yoyote. Daktari Tulia alikubali kufika na ndio amefika leo kuwasikiliza, na wananchi kwa maana hawa vijana wafanya kazi katika mazingira magumu wamefarijika.